Mahali popote unaponisikiliza,
Anywhere that you're listening to me,
mbingu zimefunguka
heavens are open
kwa namna ambayo sijawahi kuona.
in a way that I've never seen before.
Maana hapa juu, kati naendelea kumalizia kuhubiri, nimeona Kristo anaondoka na wanafunzi wake kwenda kumfufua Lazaro.
Because up above, as I was finalizing the word of God, I could see Jesus with his disciples going up.
Akanisikizisha maneno ambayo nilikuwa naongea dakika za mwisho,
And he allowed me to listen to the words that I've spoken at the very last minute.
ambayo inamaanisha kuna watu vitu vyao vilivyouawa.
It means there's a people that their things are dead.
Kuna watu waliuawa vitu vyao
A lot of people, their callings and gifts were killed.
na hawajui wafanye nini, wanapita kwenye magumu sana.
And they don't know what to do. They are going through very hard times.
Napoongea hivi, Mungu anaongea ndani yangu uzima juu yako.
As I speak like this, God is speaking life over you.
Unatengwa na hiyo mauti.
God is separating you from that death.
Hata kama walifanya agano la mizimu,
Even if they had a covenant with their ancestral spirits,
linavunjika naponena sasa,
it's broken as I speak now.
kwa sababu Kristo yuko hapo,
Because Christ is over here.
amesimama, namuona yuko hapo,
He stood right here above. I can see him.
anaambia nilikufa kwa ajili ya kanisa langu.
Christ is saying, I died because of my church.
Jesus.
Yes.
Kila kitu kilichouawa,
Everything that is dead.
waliua vitu vyako wakakunyang'anya kibali.
They killed your things and they took the favor from you.
Walinyang'anya kibali.
They took your favor from you.
Unapita mahali unapopita kwa sababu ulinyang'anywa kibali cha utajiri.
You are going through what you're going through because they took the favor of your wealth.
Ulinyang'anywa kibali cha utajiri. Shika huyo.
They stole the favor of your wealth.
Unapita unapopita, walikuwahi kukunyang'anya kibali cha utumishi wako.
You are going through what you're going through because they stole the calling.
Sio jambo lililofanyika sasa hivi.
It's not that what's happening now.
Waliona kibali chako nyuma,
They saw your calling long time ago and they captured it.
wakakikamata, ndipo waachalia mateso juu yako.
That's when they spoke suffering over you.
Walionyang'anywa kibali
Everyone that their calling has been stolen, their favor has been stolen.
kwa jina la Yesu Kristo, nasema utoke huko,
In Jesus Christ's name, I say, get out of there.
narejesha kibali chako.
I give you back your favor.
Walionyang'anywa kibali
Anyone that their favor has been stolen,
wakawa kama fukara nyikani.
and they became like poor people in the desert.
Bwana ananiambia utoke huko.
God is telling me, get out of there.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Kila kifungo
Every type of bondage that they bind you with,
walichokufunga baada ya kukunyang'anya kibali,
after they took the favor from you, you are being set free.
unafunguliwa. Iko nguvu ya kukufungua, uko uweza wa kukuinua.
There's a power that's going to set you free. The might to lift you up.
Jesus.
Yesu.
Bwana anakufungua na kurejeshea kibali.
Lord is setting you free and giving you back your favor.
Kuna watu wako hapa ni wazazi.
There are some people here who are parents.
Kuna watu wako hapa watoto wao wamepishana nao, hawakai nyumbani, na hata hujui hatima yako ya watoto wako,
There are people who their children that they had some conflicts and the children are not at home. They don't even know what to do.
maana hao ni warithi wako.
Because those are your inheritors.
Hata kama hauongei, lakini nauma moyoni, unasema nitafanya nini na umri wangu unaenda na watoto siwaoni kwenye mwelekeo.
Even if that you cannot say, but it's hurting, you're saying that you do not see the children. What am I going to do with the inheritance?
Bwana ananiambia walimuondolea watoto wako kibali,
God is telling me they took the favor from you, from your children.
wakawanenea maneno mabaya.
And they spoke very bad words over them.
Hata kama unakosana nao, kuna roho ya kukosesha uliotupiwa watoto wako.
Even if you had a problem with them, there's a spirit of misleading that their children have been put over them.
Mungu ananiambia anakumbuka huo uzao wako,
God is telling me he remembers your children
kwa sababu umemjia yeye kwa uaminifu.
because you have come to him faithfully.
Anapigana vita sasa kurejesha kizazi chako.
He's fighting your battle now to bring back your children.
Wale watoto wako watakuwa wazuri.
All your children will be good children.
Ninawaita mahali kokote walikofungwa.
I'm calling them wherever they are bound.
Naita hao watoto wako walikofungwa.
I call your children where they are bound, where they are in prison.
Naita huo uzao wako ulikofungwa.
I call your children wherever they may be bound.
Utoke kuja kwako.
You come and they come over to you as a parent.
Kama Lazaro alivyofufuliwa,
Just like the way Lazarus has been raised, God is raising your children.
Mungu anafungua uzao wako. Uzao wako unafunguliwa.
Your children are set free.
Uzao wako unafunguliwa.
Your children have been set free.
Hatima yako inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Your destiny has been set free. In Jesus' name.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kila mahali.
All over the place.
Waliokufunga kwa kujua ama kukuonea.
Anyone that bind knowingly or unknowingly.
Mpaka kule nyuma unafunguliwa.
All the way back you're set free.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Ninaona mtu aliyefungwa tumbo lake
I see someone, the stomach is bound.
na ameteseka muda mrefu.
And you have suffered for a long time.
Wakajiapisha, nasikia Mungu anasema hii ni kamba ya mauti.
God is telling me this is a rope, the death of rope of death.
Yes. Hii ni kamba ya mauti.
It's a rope of death.
Umefungwa kiuno chako.
God, it's been around your waist.
Bwana anakufungua kwa jina la Yesu.
God is setting you free in Jesus' name.
Kamba ya mauti out.
That rope of death out.
Kamba ya mauti
Rope of death
uliofungiwa kwenye kiuno chako
that has been tied on your waist.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninaona pepo wa kichawi
I see a demon of witchcraft
aliyekuzunguka kwenye kichwa chako muda mrefu
that is surrounded on your head for a long time.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Nafungua hizo fahamu zako.
I release your mindset.
Kuna mtu ana akili sana,
There's someone who has a very high IQ.
ni genius,
He's a genius.
lakini wachawi walimfunga ufahamu wake,
But the witches have blocked their mindset.
wakamwachia roho ya kichawi.
And they left the spirit of witchcraft.
Bwana ananiambia anashuka kukufungua.
The Lord is telling me, He comes down to set you free.
Ufahamu wako utasaidia watu wengi sana,
Your mindset will help a lot of people.
maana alikuandikia baraka tangu mwanzo.
God is telling me, He shows me that He's wrote blessings over you.
Maono yako ni ya baraka, sio ya laana.
Your visions are blessings and not curses.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Jesus.
Yesu.
Yes.
Ndio.
Kila mahali.
All over the place.
Angalia huko.
Look over there.
Jesus.
Yesu.
Kila mahali unafunguliwa.
All over the place you've been set free.
Kila teso lilokuja nalo,
All type of suffering that you came here with.
mbingu zimefunguka.
Heavens are open.
Mungu anakufungua.
God is setting you free.
Mwambie kila teso lilokuja nalo liondoke.
Every suffering that you came here with to be living.
Usinyamaze kanisa la Mungu.
Do not be quiet, church.
Usinyamaze maana ameshuka.
Do not be quiet because the Lord is here.
Jesus.
Yesu.
Ninaona wazazi waliokaa upande kule wa nyuma.
I see some parents over in the back there.
Kuna wazazi waliokaa wananiangalia kwa njia ya TV kule nyuma.
There are some parents who are watching me through the television in the back over there.
Bwana anaambia watoto wako wamefungwa kisukule,
The Lord is telling me that your children are bound like your zombies.
alafu wanaharibu baraka zako
And they're ruining your blessings
huko huko nyuma.
in the back.
Mungu anakufungua huko nyuma,
God is setting you free all the way in the back.
maana anakuona umetoka mbali
Because I can see you're coming from far.
na umekuwa ukilia ukisema Mungu nisaidie, utanionekaniaje?
And you've been crying and you're saying, God help me, how can you see me?
Hiyo milima inaondolewa.
That is the custom that lives is living you.
Hiyo milima walionenea uzao wako wakakufunga kisukule inaondolewa.
That is the tradition that has been speaking over you, and they caught you like zombies in Jesus' name.
Yes, inaondolewa.
It's leaving you now.
Inaondolewa.
It's leaving you now.
Jesus.
Yesu.
Waliokuharibia njia, njia yako inatengenezwa.
The one that destroy your way, your ways have been restored.
Njia yako inatengenezwa.
Your path has been restored.
Wewe waliokuja kutoka mbali, umeteseka muda mrefu, umetumia gharama nyingi, na hujui, unajiuliza nimekosea wapi,
The ones who come from far, you have suffered for a long time. You have used quite a lot of money. You were asking yourself, where did I go wrong?
mbona mambo yangu yameharibika?
Everything has gone bad.
Bwana ananiambia nikwambie, njia zako zimeharibiwa.
God is telling me to tell you, your ways were ruined.
Leo nakurudisha kwenye njia zako,
Today I bring you back to your path.
na ninaona unaenda kuchanua.
And I see that you're going to blossom.
Ninaona maji yaliyochipuka katikati yako.
I see water coming.
Ninaona bomba la maji.
I see a tap of water.
Wakati umetembea kwenye ukame muda mrefu,
As you've been walking in the desert for a long time, you have no peace in your heart.
moyo wako hauna amani, chochote unachokipata kinapotea.
Everything that you get disappears.
Umekuwa mtu wa madeni,
You have become someone with lots of debts.
kila unachokifanya hakifanikiwi.
Everything you do, there's no progress.
Bwana ananiambia kwa sababu alikuondolea kibali,
God is telling me, because they took favor from you.
kibali kinarudishwa, kibali kinarudishwa.
The favor is coming back to you. Your favor is coming back to you.
Narudia tena, kibali kinarudishwa.
I repeat again, your favor is coming back to you.
Bwana anarudia tena, kibali kinarudishwa.
The Lord is repeating again, your favor is coming Back to you.
Kibali kinarudishwa.
Your favor is coming back to you.
Jesus.
Yesu.
Adui aliharibu njia yako kwa njia ya manabii wa uongo.
The enemy has ruined your ways through the false prophets.
Walikunenea unabii wa uongo.
They spoke false prophecy over your lives.
Kutoka hapo ulipopokea wakaharibu njia yako kwenye ulimwengu wa roho.
From then, as soon as you received the prophecy, your path was ruined completely.
Wakakamata na sadaka zako ulizozipeleka.
And they captured your offering as well.
Fedha zinawakilisha nafsi ya mtu.
Money, it represents your soul.
Ndio maana unatoa kwa kupenda.
That's why you're giving it willingly.
Ulipoharibiwa njia zako kwa kutolewa unabii kwa njia ya ndoto na maono,
When your path was ruined because of the false prophecy, and you took your offering,
na ukapeleka sadaka, kiuhalali walikamata kibali chako.
legally they grabbed your favor.
Ndio maana mateso yakaanza.
That's when your suffering started.
Ulimwengu wako wa roho umeharibika.
Your spiritual realm is ruined.
Hakuna kitu nakishika kikakaa.
There's nothing that you're touching that you see any progress.
Ninapoongea hivi, Mungu anarudisha hicho kibali.
As I speak like this, God is restoring back your favor.
Mungu anapigana hiyo vita.
God is fighting your battle.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema mara tatu Yesu.
Say it 3 times, Jesus.
Tena.
Again, Jesus.
Tena.
Again, Jesus.
Yes.
Deal.
Yes.
Deal.
Yes.
Deal.
Ndio maana ulipoondolewa kibali,
That's why when they took the favor from you,
wengi wakatengwa na jamii zao
a lot of people were separated from their societies and to be rejected.
na kukataliwa. Hiyo ni ishara wameondolewa kibali.
That is a sign that you have no favor.
Nataka niondoke hapo, Mungu anaambia hapo hapo.
I want to get out of there, but God is telling me, continue with that.
Ndio maana wengi wamekataliwa na jamii zao.
A lot of people, they were rejected by their societies.
Umetengwa na jamii yako na kukataliwa.
You are separated in your society and you're rejected.
Mungu anashuka kukurudishia kibali.
God is coming down to restore back your favor.
Na kinaporudi kila kitu kinarudi.
And once it comes back to you, everything comes back to you.
Uzima unarudi.
Your life comes back.
Baraka zinarudi.
Your blessings comes back.
Heshima yako inarudi.
Your honor come back.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Kuna watu uliwahurumia,
There's a people that you feel sorry for them,
lakini ilikuwa sio wenye haki.
but they were not right. They were not right.
Utawajuaje sio wenye haki?
How do you know that they were not righteous?
Hawakagi kwenye njia ya Mungu,
They do not stay on the God's way.
na wamesababisha pia njia yako kuharibika.
And they cause even your way to be ruined.
Kama ni mojawapo ambao ulikuwa unasumbuliwa na hiyo roho,
If you're one of these people that you're feeling sorry and compassionate about other people,
ulisaidiwa lakini hausimami katika njia ya Mungu.
you were helped, but you are not standing on the ways of God.
Mungu anataka utubu.
God wants you to repent.
Utubu.
Repent.
Maana kuna watu walikujali lakini wewe hukusimama katika hali hiyo ya kujaliwa.
Because there are other people that were compassionate, but you did not care.
Wewe uliye mgonjwa,
The ones that are sick,
nisikilize kwa makini.
listen to me carefully.
Shika ufahamu wako.
Touch your head, your mindset.
Kwa sababu kuna watu wengi ni wagonjwa.
Because
Mungu ananionyesha walikamatwa fahamu zao kwanza katika ulimwengu wa roho.
there's a lot of people that are sick, but God is showing me that their mindset were captured in the spiritual realm.
Kukamatwa fahamu manake walikuelewa.
To be captured in your mindset in the spiritual realm, it means they understood you.
Na walipokuelewa wakakufunga ufahamu wako,
And once they understood you, they bind your mindset.
ndipo walipitisha mateso na magonjwa kwako.
That's when they brought suffering and sickness to you.
Ndio maana unaona mwili wako nauma, hata ukipewa dawa hausiki dawa.
That's why you see your body hurting, even if you get medication, there's no help.
Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo na usizitegemea akili zako mwenyewe.
When the Bible says, protect your heart more than anything that you can protect and do not depend on your own ways.
Watu wengi waliwaza sana na kufikiri kwa akili zao hadi wakapata nafasi.
A lot of people have been using their mind and the enemy got a chance.
Kama kuhani nitatubu kwa ajili ya hiyo, maana ulikamatwa kihalali ufahamu wako.
As a priest, I will repent over that because they had the legality to capture you.
Takapotubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako,
Once you repent from the bottom of your heart, and I repent,
na mimi ninapotubu, ndipo halali ule utaondoka.
that's when that legality will live.
Kiondoka, nitaomba na Mungu atakufungua.
Once it's gone, I will pray and God will set you free.
Baba, tazama watu wako walio wagonjwa wameshika fahamu zao.
Father, look at your people that are sick. They are touching their mindset.
Adui alipita akaelewa mawazo yao na akili zao, akawakamata katika ulimwengu wa roho
The enemy went and he understood their ways and captured them in the spiritual realm and bound them.
na akawafunga, na wakapitisha magonjwa kwenye miili yao,
And they brought sickness in their bodies.
na sasa ni wagonjwa.
And now they're sick.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
ninatubu mbele za uso wako,
I repent before your face.
naomba wasamehe.
I pray that you forgive them.
Wasamehe Bwana,
Forgive them, Lord.
warehemu Mungu wa Ibrahimu.
Have mercy on them, God of Abraham.
Wengi hawakujua njia zako,
A Lord did not understand your ways.
wakakamatwa na maadui na maajenti kirahisi.
And they were captured by their enemies and their agents very easily.
Wasamehe Bwana na wafungue vifungo hivi,
Forgive them, Lord, and set them free from these bondages,
ili magonjwa yasiwepo kwenye miili yao tena.
so the sickness will not be in their bodies ever again.
Hilo ni grupu la kwanza.
That's the first group.
Kuna wazee wako mahali hapa,
There are old people who are here.
ni watu wazima, wana watoto wao.
They are old people that they have their own children.
Hao watoto wao wanawategemea waje wawe warithi,
They are depending on those children to become the heirs.
warithi wa maboma yao ama mali zao ama familia zao.
The heirs of their homes or their blessings and their wealth in their homes.
Lakini wale vijana, hasa vijana wa kiume,
But those youngsters, especially the boys,
wameharibikiwa fahamu zao.
their mindset have been ruined.
Na wazazi hao wanapoangalia, hasa wazee wa kiume,
And those parents, when they're looking at their children, especially men,
wanaumia sana hata kama hawamwambii mtu.
they are hurting a lot, even though they will not say to anybody.
Maana wanaangalia wasema, nani atanirithi hapa?
Because they're looking, they say, who's going to take over my inheritance here?
Nani anasimama kwenye boma langu maana simuoni?
Who is going to stand over my home because I see nobody?
Watoto wamegeuzwa,
The children have turned.
wamekuwa na tabia mbaya, na wengine hawapo nyumbani, na wengine imefika mahali wazazi wamewalani kwa sababu ya ule uchungu, kwa kuwa wanawatendea mabaya.
They have bad manners. And others are not even at home. And for other people, the parents have cursed them because of the bitterness that they have in their hearts.
Mungu ananiambia, wewe mzazi, sio kwamba ulikuwa na shida na mtoto.
God is telling me, you as a parent, you did not have any problem with your child.
Wale hao watoto ama vijana hawakuwa na shida,
Those children or those youngsters did not have any problem.
ila watoto hawa wazazi wao wa upande wa baba.
Except that these boys and girls, the side of their father,
Kuna baadhi ya vijana upande wa baba zao wadogo,
there are some youngsters on the side of their uncles.
upande wa wazazi wao, ndugu wa baba yao,
On their father's side, their uncles on their father's side.
ambao walipoona mafanikio ya boma lenu,
When they saw the blessings in your homes,
wao wakainuka wakaanza kunena mauti juu ya hawa watoto au hawa vijana.
they raised against you, they started speaking death over those youngsters.
Waliponena vijana walipoanza kukua,
When those boys started to grow, once they uttered,
ndio maana hao vijana wakawa na ghadhabu, wanatamani hata kuua mtu.
that's why those boys became so angry, and that's they even want to kill people.
Maana walinena wakasema, huyu atakuja hata auwe ili akaishie magereza, sisi tutamaliki hapa.
Because they said, this one will be so angry even to kill so they can end up in prison, so we can take over this place.
Maana huu urithi nani atakuja kurithi?
Because who's going to inherit with all this inheritance?
Wale watoto wameharibikiwa,
Those children are completely destroyed.
hawawasikilizi wazazi, na wazazi wanaumia, hawajui watafanya nini.
They don't listen to their parents. And the parents are hurting. They don't know what to do.
Bwana ananiambia utatubu kwa ajili ya hiyo.
The Lord is telling me, you will repent over that.
Na wamama mlioko hapa, wamama wameitwa kwenye Biblia kama wanawake waombolezaji.
And the women that are here, the women that are called in the Bible like women who lament for a few minutes,
Kwa dakika chache zisizoisha 3-4,
not more than 3, 4.
mama utatubu kwa kila boma ambalo watoto wao wamenenewa mabaya, na hao watoto wameanza kuwa na ghadhabu, wengine wanataka kafia magereza.
A woman will lament, will pray in 3 to 4 minutes for those children, because there are people that some of your children have been uttered to kill so they can end up in prison.
Na vijana wengine wako hapa ambao walinenewa pia hivyo,
And other boys are here that they are uttered those specific words.
hasira inawakamataga karibu auwe mtu, lakini anajizuia kwa sababu anajua yuko kwenye madhabahu sahihi.
They get so angry, they're just protecting themselves because they know they're in the right altar.
Wanajizuia, lakini wana ile roho ya ugomvi na hasira, wametamkiwago mauti.
They defend themselves, but they have that spirit of anger because there's a spirit of death was spoken over them.
Lengo ili wasione mema kwao na wasione mema kwenye familia zao.
So that they will not see good in their lives or in their families.
Kama umenielewa, na wewe ni kijana una tabia hiyo, anza kutubu.
If you understood me. And your youngsters start to repent.
Na wamama yote aliyoko hapa, omboleza, mwambie Mungu, rehemu vijana hawa.
And all the women who are here, lament, cry out for God.
Ondoa roho ya mauti juu yao.
Take away the spirit of death over them.
Ondoa roho ya kuua juu yao.
Take away the spirit of killing over them.
Omba sasa.
Pray now.
Omba kanisa.
Pray, church.
Hata kama wakoko wako salama, omba kwa ajili ya wengine.
Even if your children are safe, pray on behalf of other people's children.
Baba wa rehemu, naomba rehema Bwana kwa ajili ya watu hawa.
Father, have mercy. I ask mercy over these people.
Baba, asante katika jina la Yesu.
Father, thank you in Jesus' name.
Wale walio wagonjwa, shika fahamu zako napoenda kuomba sasa.
The ones that are sick, touch your mindset as I pray now.
Hata kama umeketi tu, shika fahamu wako kama ni mgonjwa.
Even if you're seated, just touch your mindset.
Na wale ambao ni vijana wanateswa na hasira, shika tu fahamu wako.
And the boys that are suffering from a spirit of anger, touch your mindset as well.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Tazama, hii ni awamu tena nyingine.
Look at this is a second chance.
Naona umefungua mbingu kwa ajili ya kuwarehemu watu hawa,
I see you have opened heavens for mercy over your people.
na wametubu mbele za uso wako, na madhabahu yako imetubu kwa ajili ya watu wako.
And they have repented before your face. And your altar repented before your people, over your people.
Naomba Mungu wa Ibrahimu,
I ask you, God of Abraham, all sorts of suffering
kila mateso yaliyofunga fahamu za watu wako,
that they put their mindset in bondage,
na zitakasa hizo fahamu
I purify their mindset
na kuzikomboa katika jina la Yesu, na zikomboa katika damu ya Yesu.
and to set them free in Jesus' name. I set them free with the blood of Jesus.
Na natamka uzima kwenye miili yao,
And I speak life over their bodies.
natamka uzima kwenye miili yao.
I speak life over their bodies.
Kila ugonjwa ondoka kwenye mwili huu, kila ugonjwa, kila mateso ng'oka kwenye viungo vya mwili huu, toweka kwenye viungo vya mwili huu, achilia mwili huu na achilia uzima.
All sorts of sicknesses, leave their bodies. All sorts of sicknesses, all sorts of persecution, be uprooted from their body parts. Disappear from their body parts. Release these bodies. I release life.
Yesu alikuja ili wewe na uzima,
Jesus, you came so they can have life.
wawe na uzima tele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
So they can have life everlasting. In Jesus' name. In Jesus' name.
Na wale vijana Bwana waliofungwa kwa maneno magumu
And the youngsters that have been bound with the hard words,
ili wasirithi baraka zao
so that they will not inherit their blessings from their parents.
kwa wazazi wao, na wafungua kutoka sasa vifungo vya hasira, vifungo vya uchungu vitoweke juu yao katika jina la Yesu.
I send them free from this moment. All that bondage of anger, all that bondage of bitterness, disappear from them. In Jesus' name.
Kutoka leo wawajali wazazi wao
From today, to look after their parents,
ambao bado wako hai duniani, wawapende wazazi wao na kuwajali na kuwatunza,
the ones that are still alive, to love their parents and to look after them and take care of them.
na kila mizigo mizito ambao hawajui wafanye nini.
And all sorts of burdens that they do not know what to do.
Angalia watu wako walikotoka Bwana, wana mizigo mizito
Look at your people where they come from, Lord. They are carrying heavy burdens and they don't know what to do.
na hawajui wafanye nini. Baba, unasema wakupende wewe kwanza.
Father, you say they should love you first.
Mungu anataka umpende yeye kwanza, wewe ulio na mzigo mzito,
God wants you to love him first, especially the one who are carrying a heavy burden.
unaopita kwenye mambo mazito hata hujui ufanye nini.
That you're going through very hard times, you don't even know what to do.
Mungu anasema umpende yeye kwanza, sawa sawa na Ayubu 22 mstari wa 21.
God is telling me you love him first, according to the book of Job, chapter 22, verse 21.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo mema yatakujilia,
That's when blessings will come over you.
ndipo amani yake itakuja juu yako.
That's when his peace will come over you.
Amani ikija juu yako, baraka zitakuja juu yako.
When his peace is over you, blessings will come over you.
Maana amani huwa inavuta baraka, na kila kitu unachokitaka kitakuja,
Because peace brings a blessing. And everything that you want will come.
kwa sababu Mungu umempenda kwanza.
Because you loved God first.
Baba, natamka amani kwa kanisa lako,
Father, I speak peace over your church.
natamka amani na furaha kwenye kanisa lako.
I speak peace and laughter in your church.
Pokea baraka na uzima katika jina la Yesu.
Receive your blessings and life.
Na Kila barrier uliyowekewa imeng'oka.
And every barrier that is put before you is being uprooted.
Imevunjika.
It's been broken.
Uko huru sasa.
You are free now.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Uko ng'ambo ya pili sasa.
You are on the other side.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.